Tunaendelea mbele, mtazamaji wa EATV. Kama ndo kwanza basi wafungulia runinga yako. Kama ndo kwanza basi wafungulia runinga yako. Hii ni Dadas kwa Hewa kupitia EastAfricaTV, together tunawakilisha soga yetu ya pili. Je, wewe huwa una enjoy kupikia jiko gani kati ya haya matatu? Jiko la mkaa, jiko la gesi, jiko la umeme. Hiyo ndio soga yetu ya pili ambayo tunajadili hapa. Na kabla sijaruhusu wenzangu kusikia wao hupendelea kupikia majiko gani kati ya hayo, tulienda mtaani na haya ni maoni ya ndugu zetu.
Mimi huwa na enjoy kupikia jiko la gesi na la mkaa. Yaani la mkaa huwa napenda kupikia kwa ajili ya wali, alafu gesi napenda kupikia mboga.
Na enjoy sana kwa kupikia jiko la mkaa kama hivyo unavyoniona, kwa kupalilia kutoka matando na ukoko wake.
Kwa nini mkaa kwa ajili ya wali?
Yaani wali napenda kupika kwenye mkaa kwa ajili chakula kinakauka vizuri, yaani nafu huwa napenda yale matandu yale ya juu yale.
Lakini jiko la gesi halitoki matandu juu. Wanaita manyengu. Matandu.
Hao ndio ndugu zetu ambao umetoka kuwatazama na hapa niko na ndugu zangu wengine nao wanasemaje?
Mimi nimelelewa nikiwa najifunza kila, nilianza kujifunza vitu vingi kwenye jiko la mkaa. Kwa hiyo hata ubwabwa wangu wa kwanza lapika nimepika kwenye mkaa. Kwa hiyo hata nilivyoanza kuambiwa pikia gesi, nilikuwa naona ugumu. Siku ya kwanza nimepikia gesi bwana, niliunguza. Kwa hiyo mimi napenda kupikia mkaa kwa sababu naona kwanza chakula changu kinaiva vizuri kwa haraka na kinaiva kwa uhakika. Lakini kwenye gesi kiukweli bado najifunza kiukweli kabisa, kabisa. Umeme ndo labda vitu vya haraka haraka ili sijui mayai, maji, nini nini, mboga kidogo. Yeah.
Yeah, so mimi hili swali ningemuuliza mama yangu angesema mkaa kwa sababu ni anapenda mkaa, yani anapenda mkaa kweli yani. But mimi mkaa sipendi. So mimi napenda kupikia gesi pamoja na umeme kwa sababu natumia oven a lot. I don't understand. So, I think ni culture yetu, lakini ni nzuri tu kwamba watu wanapenda kupikia mkaa, wanapenda kupalilia na ule ukoko wa juu.
Mkaa, yes.
I don't understand ukoko wa juu. So mimi napika sasa hivi na chakula changu kinakauka vizuri tu bila ukoko wa juu. So sielewi ukoko wa juu.
Cha nini mkaa?
Wali, yes. No, bila nani, bila mkaa, yani wali. Ila mimi mamangu humwelezi kupika wali kwenye
Kuna raha ya ukoko.
Sio ukoko, matani.
sijui gesi, humwelezi, au kwenye umeme, yani humwelezi.
Matandu.
Yani wali sijui nini vyote vitaenda kwenye nini? Kwenye mkaa. But mimi natumia umeme, natumia gesi, natumia oven, ndio vitu ambavyo yani mkaa hapana.
Unajua ndio. Mimi toka nizaliwe sijawahi kutumia jiko la umeme.
Na hilo
Na wala sina nyumbani kwangu jiko la umeme.
naona mpango.
Labda nikipata ndoa mje kunitunza jiko la umeme na oven, lakini mimi jiko langu kubwa hasa tokea nimezaliwa na kuwa nilikuwa natumia jiko la mkaa.
Takuja.
Na sababu ya watu wa zamani kupenda majiko ya mkaa kama unavyosema Boke, katika ule wali nataka nikwambie, kwa sababu yale matandu. Matandu yale manake ni mahaba au mawende ya mume au mawende ya bwana. Kwa hiyo mama anapopika ule wali akatoka yale matandu akayatoa, hasa akiwa ya njano njano yale ambayo hayajaungua, kwa sababu matandu sifa yake hayapaswi kuungua, uwe moto mdogo, ili matandu yakitoka na kuwa na njano njano fulani hivi amazing.
Maana yake nini? Ni kweli.
Halafu yakipakuliwa yale matandu yatakiwa kwenye kibakuli, yanakuwa yanatua kama ni mchuzi, mboga iliyokuwepo husika, kama ni maharage, halafu mama anakuwa akiyaponda ponda yale matandu, anampondea bwana.
Hapo napewa nani?
Ah, mwanne.
Mwanne
Sisi
Akiyaponda ponda.
jamani, mwanne.
kwetu haikuwa hivyo.
Ngoja nimalize sasa.
Mwenyewe sijai, mimi mwenyewe sijai kula mambo ya kupondea namjua.
Nini mbona mnanipa kopo?
Sawa, sawa.
Mnanipa kopo sijamaliza shughuli zangu nini?
Haya mama, endelea.
Haja.
Endelea.
Nimeshalichukua.
Kwa unatwanga yale matando, anamtwangia bwana, halafu anampelekea. Yale ni mahaba.
Kwa hiyo bwana akiwa anakula vitu vina kreki kule
Unielewa eh?
Yaani ndio kwanza nasikia kwako.
Yaani yale ni mahaba, na matando yenyewe sio ya kuumiza meno. Matando fulani hivi amazing.
malaini ya nazi, ya nazi.
Nilikuwa namuona mamangu almarhum Bi Fatuma, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa akiyaponda namna hii. Na mimi alikuwa akinipondea mimi mahaba, ananipa mwanangu, matando basi yale na maharage ya nazi hatari.
Mwanne mimi matandu yale,
Kwa hiyo mimi napendea kupikia mkaa.
Wewe ushaambiwa mahaba, mahaba.
listen, yale matandu tulikuwa tunakula sisi, hamna cha kupewa sijui baba au watu, tulikuwa tunakula Unakula tu pale wote.
Ndio. Ndio, maskini ya Mungu.
Mimi nilikuwa siyapendi kwa sababu alikuwa ananiumiza meno. So mimi napenda ukoko wa chini kwa sababu unajua ukoko hauumizi meno.
Ukoko ndio unaumiza meno wa chini ule.
Haumizi bwana, we ukoko wao ukoko gani? Yale ya juu ndio yanakuwaga magumu, yanaumiza meno.
Inategemea. Labda
Kuna watu
Inategemea lakini na mpishi,
basi kaeka moto
wanapenda
kuna mwingine anatoa mgumu ndio.
mwingi huyo. Moto mwingi huo.
watu wanapenda tofauti tofauti, lakini si, so now since I'm older and I'm cooking, kuna vitu ambavyo nimeacha ingawaje ndo tumekuwa navyo, nimeacha kama hivyo. Watu wanasema ukipika mkando unakauka vizuri. No, chakula kinakauka either way. Sasa hivi kuna masufuria ambayo ni non stick ambayo yanaivisha vizuri tu. Kwa kuna yes, special yanaivisha
Special.
Watu wanataka kusikia kile kitu cha chaka chaka cha.
kwenye nani, kwenye umeme, kwenye gesi, vinaivisha vizuri.
Mambo ya special.
Lakini sasa teknolojia imekuwa, tulikuwa tunataka kupikia masufuria yetu yale ya zamani ya kwenye mkaa, ndio maana tunaunguza.
Mi gesi napiga chai tu
Niwaambie tu watu kwamba
Mimi
au kahawa.
kwa sasa hivi unaweza kutesti Zali, yani unachotakiwa kufanya tu, yani wewe ni unaandika Zali, unatuma kwenye namba 15305 na unaweza kujishindia mpaka shilingi 200 kutoka Tigo, na unaweza kuanza kujishindia. Unaweza ukakiona 1000 kimeingia kwenye Tigo Pesa yako, lakini mara kesho unaweza ukakuta 5,000, 10,000, elfu ngapi. Unacheza mara kwa mara, cheza mara kwa mara mpaka unaweza ukawa wewe ndo grand winner. Whether unaweza ukashinda milioni 20 mpaka milioni 200. Kwa hiyo Tigo anakuambia test Zali wakiwa wanasherehekea miaka 10 ya Tigo Pesa. Hivi ndio vitu ambavyo vinaingia kama hivyo.
Na tuwasisitize wanavyozidi kucheza.
So tutesti ndo anavyozidi kushinda, lakini yani ni una test Zali tu. Najua unaweza ukacheza leo wewe na ukashinda. Umeelewa?
Ndio, wewe huwezi jua bahati yako itaangukia wapi.
Unaweza ukacheza mara 100 na ukashinda.
Ndio.
Yani so una test Zali. So test tu Zali.
Zali lako linaangukia wapi?
Test Zali.
Zali la mental imetokea wakati
Shilingi 300 tu utakatwa, lakini hiyo 300 inaweza, let's say hata ukishinda 10,000. Umetumia 300. Kwa nini yani afu ukashinda 10,000, 10,000 ikaingia Tigo Pesa, afu hiyo 10,000 ukaenda kuizungusha
hakuna ubaya eh.
Mi jamani naanza leo, utani sitaki.
tena. Umesikia? Afu ukaenda kuizungusha tena hiyo 10,000.
Mtaji.
Unacheza 300 300 300 300 300. Yani unajiongezea chances zako za kushinda 300 300, and then you never know. Unaweza ukashinda tena milioni 1, ukashinda milioni 10, ukashinda milioni 20, ukashinda mpaka ile grand prize ya milioni 200.
Mpaka 200.
Hii ni Test Zali na Tigo. Tigo, live it, love it. Na mwanne
Tunakuwa na mapumziko mafupi, tukirejea hapa ndugu zanguni
P2.
Boke.
Sio mzime TV sasa hivi, huu ndo muda wa
P2.
Tunakuja kuzungumzia matumizi holela ya dawa za P2 na madhara yake.
kuangalia. Ya.
Tuko naye hapa dokta, utakuja kumsikia, usiondoke wala usibanduke. Wale ndugu zangu wale wa P2, morning after pill.